Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, tupo Kariakoo siku ya leo ikiwa ni siku ya pili ambapo zoezi la uokoaji linaendelea kufanyika. Hapa tumekutana na kijana mwenzetu ambaye yeye anadai kwamba mule ndani bado ndugu yake yupo, hajatolewa mpaka sasa, na anasema alikuwa akiwasiliana naye kwa njia ya simu. Tuko hapa tutazungumza naye mawili matatu. Habari yako kaka?
Salama, habari.
Safi, pole sana na tatizo hili.
Nashukuru tumeshapoa, yote hayo ni mipango ya Mungu.
Sasa jitambulishe.
Kwa majina naitwa Yasini Idi almaarufu Sako Simba. Niko hapa, mimi ni mfanyabiashara wa duka la simu. Niko hapa Kariakoo, ila nina mwenzangu ambao yeye ni mfanyabiashara wa duka la nguo, na duka la nguo ndio lililoleta matatizo kwenye gorofa hilo ambao waliokuwepo. Kwa hiyo jana baada ya gorofa kudondoka, sisi tulikuwa tuko hapa Kariakoo tukipata kahawa, bado hatujafungua ofisi, ila punde si punde kwenye mida ya saa 3 tukasikia kishindo mahali ambapo sisi tupo, tukashtuka, lakini tukachukulia ni jambo la kawaida. Baadaye taharuki za watu kuanza kukimbia kimbia hapa na kule, wakasema kwamba gorofa limedondoka. Sasa gorofa likidondoka hapa Kariakoo, kama tunavyofahamu sisi tunasema afadhali kwenye upande wa duka la simu, maduka ya simu hayana population kubwa kama maduka ya nguo. Maduka ya nguo yana population kubwa na watu ni wengi. Kwa hiyo tukaanza kukimbia kimbia huko na kule, tulianza kusaidia toka jana, tukianza kuokoa okoa watu na kutoa pembeni vifusi ambavyo vilikuwa vimedondoka. Kwa hiyo jitihada zilizofanyika mpaka jeshi la polisi likafika kwa ajili ya kuja kusaidia, mpaka alivyokuja mkuu wa mkoa Chalamila, wamekuja pia waziri mkuu pamoja na viongozi wengine kama kina Zungu. Umeona, basi hali kama hiyo, mimi nimeondoka hapa kwenye muda ya saa 2 hivi nikaondoka, maana nilikuwa nawahi kwa ajili ya kuangalia game ya Taifa Star. Ikawa tena chungu hata kuangalia game ya Taifa Star. Basi kilichojiri kwamba tulipumzika saa 8 napigiwa simu Ya usiku kuangalia namba, basi kupokea simu, bwana vipi, safi, kwema kwema.
Saa 8 ya usiku.
Bwana Sako, mimi fulani, nani Salum nani? Salumu Ali. Ah, vipi? Safi bwana. Bwana mi kwenye gorofa niko hapa chini. Tuko watu 10, tuko kwenye chumba kimoja. Tuko watu 10 ila tuko wazima. Tunasubiri jitihada za uokoaji tu kama watakuja kutuokoa mahali tulipo, ila tulipo hapa sasa hivi joto kali na tunapata kiu mara kwa mara. Lakini mko salama, hujachubuka popote wala hujaanguka na chochote? Kaniambia niko salama, sijachubuka popote wala sijaumia popote. Ila tuko kwenye chumba kimoja ambacho hii chumba tuko watu 10. Huenda ikawa na zaidi, lakini naona kama tuko watu 10. Kaambia basi sawa. Kwa hiyo mimi usiku ule ule nilitafuta usafiri wa kuja huku, lakini sasa kila unapoongea na watu wanakuwa hawakuelewi kinachoendelea na nini. Basi nimekaa, nimezunguka sana asubuhi yote hii, kila sehemu nimezunguka sana, ila nimejaribu kuomba tu kama kwa wale watu waliookolewa kama kuna majina yake niende pale nikaangalie, wakaniambia sasa hivi hawaruhusu. Kwa hiyo bado niko hapa, siwezi kuondoka, sitaondoka iwe mvua iwe jua, niko hapa mpaka nijue kinachoendelea nini kwa ndugu yangu au kwa rafiki yangu.
Pengine labda alikuambia yuko upande gani?
Walikuwa wako sehemu ya underground. Kwa maelezo yake wako sehemu ya underground.
Mahusiano yako wewe na huyo ndugu yako ambaye amekwama ndani yakoje?
Huyu bwana mimi ni rafiki yangu, tena rafiki yangu kipenzi sana, anapajua kwangu napajua kwake. Yaani ni rafiki yangu sana. Sawa. Ila yeye anakaa Kigamboni. Na yeye ni Mpemba. Ila na imani kwamba ndugu zake watakuwa wameshapata hizo taarifa, huenda atakuwa ameshakuja, ila kwa sababu mimi sina namba za simu za ndugu zake, kwa hiyo siwezi kuwajulisha chochote wala sina mawasiliano nao.
Wito wako kwa serikali kuhusiana na zoezi hili la uokoaji, wito wako ni upi?
Kwa kweli serikali kwa sina wito kubwa, ila tu tunawaombea waendelee kupambana kwa ajili ya kuwaokoa ndugu zetu. Ndugu zetu bado wako wengi, na kama mnavyofahamu duka la jengo ambalo linamiliki kuuza nguo linakuwaga na watu wengi sana kama nilivyozungumza awali. Kwa hiyo lina watu wengi kuliko sisi ambao tunauza simu. Kwa hiyo kwa jinsi ambapo naona jeshi letu la nchi ambalo linafanya kazi pamoja na polisi, kwa hiyo wanafanya kazi kubwa, wanahakikisha jitihada zinafanyika mpaka watu watoke wakiwa wazima. Waliokufa basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa amewapenda zaidi. Naam.
Pole sana.
Nashukuru.
Simu kuongea naye ndugu yako na mara mwisho kumpigia ilikuwa ni wakati gani?
Ilikuwa ni saa 8 na dakika 17.
Elezea kwa namna gani ambavyo jinsi ulivyokuwa unaongea naye, sababu kuna watu ambao wanataka kupata uhakika kwamba katika ile hali ambayo ulikuwa unaongea naye alikuwa katika hali gani, hali ya udhaifu sana, kwamba watu wapate matumaini kwamba je, bado atakuwa yuko hai, alikuwa katika hali gani?
Huyu bwana walikuwa hawako, ila katika minong'ono ya kila mtu pale, ina maana hali yao kubwa ilikuwa ni kiu, kwa sababu joto kama mnavyofahamu, joto la hapa Dar es Salaam na sehemu kama mnavyojua kwamba umeme ukikatika hapa panakuwaga na joto la kupita kiasi, huko unaweza ukatoka nje kwa ajili ya kupata hewa kidogo, ila kwa pale walivyokuwepo wazima, ila joto ndio lilikuwa linawatesa na kiu ya maji.
Yeye alisema labda yuko katika hali nzuri, akukwambia labda kwamba kuna majeruhi watu wengine kwamba watakuwa wanahitaji msaada zaidi kuliko yeye?
Ile sehemu walikuwa hawana majeruhi yoyote, kama yani angekuwa kuna majeruhi, kwa sababu hata yeye mwenyewe nilimuuliza umepata jeraha lolote, akaniambia hapana, sijapata jeraha lolote, ila yani kikubwa wao ilikuwa ni kiu tu basi. Kwa mara ya mwisho ndio nilichoongea nacho. Akaniambia simu yangu mpaka sasa hivi na 3%, ina maana muda wote itazima, ila tuombeane dua.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Poa za kwako upo? Jamani, huonekaniki, umefika wapi kijana? Na Dar es Salaam joto tupu hili. Aisee, umebarikiwa sana.